Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, We know you are God. We call you Yahweh because we know that you are God. We understand the power of the name Yahweh. We call you Shammah, Lord. We call you Elohim. You are Adonai. All the good names are yours, Lord. We glorify your holy name. Father, Lord, we worship you tonight. Lord, we give you all the praise tonight. Elohim Adonai, none to be worshipped but you, Jesus. We glorify your holy name. Father, Lord, making an appeal every morning that you are God. Lord, you are God. Lord, you are God. We worship you tonight. We worship you in the midst of pain. Shammah, we worship you in the midst of pain. In the midst of adversity, Lord, we worship you. In the midst of our sicknesses, we still have to worship you. Father, we worship you in the midst of everything, every adversity. Father, we worship you. We call you Shammah. I know it is very hard for somebody that is bleeding in his heart or her heart. I know, God, it is very difficult for someone to say that it is well and it is not well as well. I know to some of us it's not well. It is not well at all. But we have just to glorify your name and say, Shammah, Elohim. Shadabazipayande. Shammah, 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 Hallelujah. Shammah, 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 Hallelujah. Shammah, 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 we call you Shammah, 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 Hallelujah. Yahweh, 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 Hallelujah. Yahweh, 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 Hallelujah. Yahweh, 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 We call you Yahweh. Hallelujah. Yahweh, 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 Hallelujah. Shammah, Shammah, Shalom. Tunasema shalom, maana shalom ni amani. Wewe ni amani ya maisha yetu Bwana. Wewe ni amani ya maisha yetu Bwana, tunakuabudu. Hakuna mwingine aliye kama wewe, tunakuabudu. Mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi, tunakuabudu wewe, mfalme wa utukufu. Ni nani aliye kama wewe Yawe? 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 Umekuwa shalom kwa wasio na amani. Umekuwa shalom kwa wasio na amani Bwana. Asante, mfalme wa amani ni wewe. Mfalme wa amani ni wewe. Tunakuabudu Mungu mwenye enzi. Tunakuabudu Mungu mwenye utukufu wote. Wewe ni amani ya mtu asiyekuwa nayo. Mwingine Bwana anaitazama ibada lakini moyo wake hauna amani. Fanyika shalom ndani ya moyo wake. Mwingine Bwana hana amani katika ndoa, fanyika shalom. Mwingine hana amani na watoto, fanyika shalom. Mwingine hana amani katika huduma, Bwana msaidie, fanyika shalom. Tunakuabudu Mungu mwenye enzi. Tunakuinua Bwana usiku huu wa leo. Ibada ya neema isiyo na kipimo. Bwana tunakuomba ukaachilie neema yako isiyo na kipimo juu ya wanao. Asante Bwana kwa usiku wa leo. Ninaomba nguvu zako Bwana katikati yetu. Ninaomba neema yako Bwana ukaiwachilie. Asante mfalme wa amani. Jehova Shalom ndilo jina lako. Jehova Shalom ndilo jina lako. Tunakuabudu usiku wa leo. Tunakuinua usiku wa leo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Hakuna mwenye nguvu kama zako. Hakuna mwenye neema kama yako. Hakuna mwenye kibali kama chako. Ninakuabudu usiku wa leo Bwana. Usiku wa leo tunaalika neema yako juu ya wanao Yesu. Mfalme wa utukufu, ni nani mwenye neema kama yako? Maandiko yanasema ya kwamba ni nani anaweza kupima mbingu Bwana kwa mkono wake ama kwa kiganja chake? Nani anaweza kuyapima maji ya bahari kwa mkono wake ama kwenye kiganja? Maandiko yanasema hakuna Yesu. Ni wewe tu mwenye mamlaka Bwana. Ni wewe tu mwenye nguvu zote. Ni wewe tu mwenye neema yote. Usiku wa leo Bwana tunaalika uwepo wako. Hatutaweza bila wewe. Hatutaweza bila neema yako. Hatutaweza bila kibali chako. Tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji mfalme wa amani. Bwana Yesu, mioyo yetu mbele zako ukaisome kama kitabu usiku wa leo. Mioyo yetu Bwana mbele zako ukaisome kama kitabu usiku wa leo, na ukawe ngome ya muhitaji usiku wa leo, ukawe ngome ya muhitaji usiku wa leo Bwana. Ninakuabudu mfalme wa amani, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mkono wako ambao si mfupi Bwana ukaunyoshe juu ya wanao. Mkono wako ambao si mfupi Bwana ukaunyoshe na kukutana na matamanio ya kila mmoja, ukakutana na hoja ya kila moyo, ukakutana na hoja ya kila mtu Bwana. Kila mmoja kuna kile anapitia. Wengine wanasikia wamechoka, wengine wanasikia kuzimia mioyo, lakini neno lako ni kweli, usituachilie Bwana. Neno lako Yesu ni kweli, usituachilie Bwana. Neno lako ni ndio na amina. Wewe usiacha mtu Bwana kaangamia. Ninakuhitaji masaa haya, ninakuhitaji majira haya. Gusa mioyo yetu kaiponye. Shadabayande la bedaba. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Baba, ni maombi yangu unikumbuke, mbingu Haleluya yangu Bwana iwe ya kwanza. Maombi ya moyo wangu Baba, Baba, maombi yangu nakuinulia mikono yangu, unikumbuke. Oh, mbingu zikijawa sifa, haleluya, haleluya iwe ya kwanza, iwe ya kwanza. Oh, mfalme mwema, Baba, maombi yangu, ibada ya leo Yesu, unikumbuke. Kwenye ibada hii ya leo, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Usiniache Baba, Baba ni maombi yangu, usiniache Yesu, unikumbuke. Oh, mbingu, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Maombi ya moyo wangu Baba ni maombi. Bwana Yesu, usiniachilie, usiniachilie Yesu. Bwana usiniache wewe Yesu, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Ujuae kusoma moyo Baba ni maombi yangu, soma moyo wangu unikumbuke. Hizo mbingu, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Machozi yangu kwako Baba ni maombi yangu, sikia kilio changu Yesu, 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 oh, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. We ngome ya muhitaji Baba, Baba, maombi yangu, usiniachilie Baba. Mbingu, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Moyo wangu unaimba Baba ni maombi yangu, unikumbuke leo, unikumbuke. Mbingu Baba, mbingu zikijawa sifa, haleluya, haleluya kwanza. Maombi ya moyo wangu Baba, maombi yangu, usiniachilie, unikumbuke. Mbingu, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza, ya kwanza. Oh, Bwana ni maombi yangu leo, Maombi ya moyo wangu. Haya ndiyo maombi ya moyo wangu Bwana. Wakati unaangalia watu watende mema nisikosekane. Haya ndiyo maombi yangu Bwana. Usiku wa leo haya ndiyo maombi yangu. Siku ya leo haya ndiyo maombi yangu Bwana. Mchana na usiku ndiyo maombi yangu Bwana. Usiniache Bwana, usiniachilie. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Esther, Biblia inasema wakati Bwana Hamani alikuwa amemwazia Mordekai mabaya, wakati alikuwa amemwazia mambo machafu, wakati alikuwa amemwazia Mordekai mambo ya aibu, maandiko yanasema ya kwamba vitabu vya kumbukumbu vilipoangaliwa, vitabu vya kumbukumbu vilipotazamwa, unaweza kusahaulika miaka mingi, wema wako unaweza kusahaulika, lakini wakati wataingia kwenye kumbukumbu na kutafuta, utapatikana ukiwa wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba Hamani akaambiwa, je, mtu wa namna hii afanyiwe nini? Akayataja yale mambo maovu, yale mambo ambayo Mordekai angefanyiwa, na hata akauweka msalaba wa kutundikwa. Akasema mtu huyu atundikwe kabisa, atundikwe na afe kifo cha aibu. Maandiko yanasema kitabu cha Esther, hey, shadabase payande la pedia rakada bosada. Waliokusahau Mungu akiamua kukukumbuka, Mungu akiamua kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, majina yako yanaletwa yanakuwa juu. Hey, Mordekai akiwa hajui ni nini ambacho kinamwandalia mbele, akiwa hajui ni nini ambacho kinamtazama, lakini Mungu akaangalia na watu wakaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu na wakasema, mtu huyu alifanyiwa nini? Huyu mtu huyu alileta faida kwa ufalme, alifanyiwa nini? Na pakaonekana ya kwamba hakuna kitu alichokuwa amefanyiwa. Akaambiwa basi mtu huyu na atozwe, mtu huyu na avikwe heshima. Kile ambacho Hamani alikuwa amempangia Mordekai kilimpata yeye. Akaandikwa kwenye ule msalaba, akaangikwa kwenye aibu ile na akafa pale. Mordekai, Biblia inasema ya kwamba akapata heshima. Wayahudi wakapata heshima. Kuna uwezekano umetendea watu wema wamekusahau. Kuna uwezekano umesaidia watu walipofanikiwa wakakusahau na wakakuongelelea mambo mabaya, wakakufanyia dhihaka na kila kitu. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu anayekumbuka watu, huyu Mungu mwenye kitabu cha kumbukumbu, akiingia kwenye kitabu cha kumbukumbu kwa ibada ya leo, asome jina lako likiwa la kwanza. Ni wewe Yesu tunakuabudu. Wewe Mungu usiyemlipa mtu mabaya. Wewe Mungu uliyejawa na rehema. Wewe Mungu uliye mwingi wa rehema Bwana. Wewe Mungu mwenye macho ya huruma. Bwana, tunakuangalia wewe. Tunakutazamia wewe Yesu. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako Tuangalie, una macho ya rehema Yesu, tuangalie. Remember mercy, oh God. Remember mercy, oh God. Remember mercy, oh Lord. Angalia Yesu, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana. Wewe Yesu una macho ya huruma, Bwana una macho ya huruma. Angalia Yesu, angalia huyu amefukuzwa, hajui pa kwenda, hajui pa kwenda. Shama, Shama, Elohim, hajui pa kwenda. Oh Yesu, muangalie, waliona atainuka tena. Bwana mkumbatie, wamuone akiwa juu. Radesha dabayane. Bwana Yesu, angalia wanao Bwana. Angalia huyu ameishi hospitali miezi na miezi. Bwana Yesu, muangalie Bwana. Huyu Yesu ako gerezani amefungwa, lakini Bwana amefungwa kifungo cha uongo. Angalia machozi yake akiwa gerezani. Wengine wamefungwa wako gerezani Bwana kwa makosa ambayo hawajafanya, kwa makosa ambayo wamesingiziwa, lakini wakajipata gerezani. Una macho ya huruma Yesu, una macho ya huruma Bwana. Angalia huyu aliye gerezani Bwana, huyu mwanamke Bwana aliye gerezani, watoto wake wako peke yao Yesu, ndoa yake imebaki peke yake. Huyu mwanaume aliye gerezani Bwana, ona machozi yao Bwana usiku na mchana. Najua Bwana hata gerezani kuna ibada zinafanyika, na machozi yao usiku na mchana uwakumbuke, machozi yao usiku na mchana uangalie Yesu, uangalie Yesu usiku na mchana Bwana. Wengine hawajui kujitetea, angalia. Wengine hawajui kujitetea, angalia. Wengine wamefungwa gerezani Yesu, angalia. Wameachiliwa huko, angalia. Hawana mtetezi ila wewe, angalia. Hawana mtetezi wa kesi zao, angalia. Walio gerezani Yesu, angalia. Macho ya huruma wakati huu yaangalie, watoe gerezani, wape ushuhuda Bwana. Watoe gerezani, wape ushuhuda Yesu. Macho ya huruma Bwana, wape ushuhuda Yesu. Watetee kwenye kesi zao, wape ushuhuda Yesu. Watoe gerezani Yesu, wape ushuhuda Bwana. Shadebayanta namazi ya padabosha lekarade shadebayande. Kuna wengine kingine Bwana, wakati mwingine unajipata unalia kilio cha uchungu. Ah, Yesu. Wakati mwingine unajipata unalia kilio cha uchungu, kilio ambacho hakuna mwanadamu anaweza kutafsiri, kilio ambacho hakuna mwanadamu yeyote anaweza kutafsiri. Wakati mwingine tunajipata kwa mambo mazito, tunalia vilio ambavyo hakuna mtu anaweza kutafsiri. Lakini Yesu una macho ya huruma, una macho ya huruma Yesu, una macho ya huruma Bwana, una macho ya huruma Yesu. Tafsiri vilio vya mioyo, tafsiri vilio vya mioyo. Wengine ni machozi tu yamebaki, hata kujieleza hawawezi. Tafsiri Bwana vilio vya mioyo. Oh, Yesu. Ah, Tutetee mahali ambapo hatuwezi kujitetea, simama uwe mtetezi. Mahali ambapo hatuwezi kujisemea, simama useme kwa niaba yetu. Ah, Yesu wangu. Usiruhusu mtu akajichukia kwa mapito yake. Usiruhusu mtu akajichukia Yesu kwa mapito yake. Usiruhusu mtu akukose matumaini Bwana. Usiruhusu mtu akose uaminifu wako. Una macho ya huruma wewe, tuangalie Baba. Una macho ya huruma Yesu, tuangalie Baba, tuangalie Yesu. Oh, Shadabaya de la Peria. Kuna mtu anaiangalia ibada hii akiwa amefika mwisho. Una macho ya huruma Yesu. Mwingine hawezi kujieleza. Soma moyo wake mwenye macho ya huruma Yesu. Bwana. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Una macho ya huruma. Angalia Yesu. Una macho ya huruma. Angalia Baba. Angalia Yesu siku wa leo. Asante Bwana. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina historia maalumu, wewe ni mwaminifu. Nina historia Naelewa
Maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti. Nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu, wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Waweza,
Waweza tuma neno la uzima, libadilishe yote.
Hata usiyafanye,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Unastahili Yesu.
Tunakuabudu. Inua tu mikono yako, mwabudu Bwana.
Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Mwambie Bwana, hata usipoyafanya hayo yote, bado nitaamini wewe ni Mungu.
Mtakatifu wa Israeli, hakuna kama wewe.
Bado nitaamini wewe ni Baba.
Unastahili Mfalme.
Asante Mfalme wa ninakuabudu Mfalme wa utukufu.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, Mungu mwaminifu, mwaminifu kwa mambo yote, mwaminifu katika majira yote, mwaminifu katika nyakati zote, mwaminifu katika hali zote.
Ni nani aliye kama wewe Bwana? Bado ninakuamini wewe Mungu. Kuna vitu ambavyo umeniahidi na bado hujavitenda.
Wewe ni mwaminifu.
Utabaki kuwa Mungu.
Jana ulikuwa mwaminifu, juzi umekuwa mwaminifu.
Nisaidie kuwa na uvumilivu na kusubiri kwa zaburi, ili Bwana ukaweze kunitendea.
Wewe ni mwaminifu Yesu, wastahili Yesu.
Pokea sifa na utukufu kwa jina la Baba, la Mwana na jina la Roho Mtakatifu wa Mungu, na sote tuseme amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri wakati tunamkaribisha mtumishi wa Mungu akaweze
Amen. Hallelujah.
Wastahili Adonai.
kwenda.
You're worthy, Adonai.